Katika mazishi hayo ambayo serikali imewakilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na vyombo vya ulinzi na usalama, akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Serikali imesema msiba huo si kwamba ni wa familia ya baba wa taifa pekee, bali ni msiba wa Tanzania wote, hasa kutokana na mchango mkubwa ambao ulitolewa na marehemu enzi za uhai wake katika kulitumikia taifa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mama Salma Kikwete, kwa niaba ya serikali na viongozi wote wa serikali na ngazi zote, nasimama hapa mbele yenu kuwasilisha salamu za serikali katika shughuli hii ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu John Guido Nyerere.
Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya mkuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania, kamanda wa brigedi ya Magharibi 202 Brigedi Jenerali Matthew Sukambi amesema jeshi la wananchi litazidi kumkumbuka marehemu, hasa kutokana na kulitumikia jeshi hilo kwa maadili yaliyotukuka, huku wawakilishi wa viongozi wa vyama vya siasa nchini wakitoa rambirambi kwa familia hiyo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litakumbuka kwa vile marehemu aliweza kufanikisha majukumu yake vyema wakati wote, kuanzia akiwa afisa mwanafunzi hadi jeshi kwa hiari yake mwaka 1979. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaungana na ndugu, jamaa, marafiki, majirani ili kumwomba Mwenyezi Mungu aipe nguvu, faraja na moyo wa subira familia ya marehemu katika kipindi hiki kigumu.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi, tunatoa pole kwa wafiwa, tunatoa pole kwa msiba mkubwa wa ndugu yetu John. Mengi yamesemwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao alimpa John wa kuishi na sisi, kwa kuwa yeye ndio alimleta duniani, ameamua kumchukua. Tunamshukuru kwa muda aliyompa.
Awali akiendesha ibada ya kumwombea marehemu katika kanisa Katoliki la Bikira Maria parokia Butiama, Askofu wa jimbo la Musoma Mhashamu Michael Msonganzira amewaomba Tanzania kuzidi kumwombea marehemu, huku mtoto wa sita baba wa taifa Madaraka Nyerere akisoma wasifu wa marehemu kabla kiongozi wa ukoo wa Burito Chifu Japhet Wanzagi kutoa shukrani kwa serikali na Watanzania wote kwa jinsi walivyoshiriki katika msiba huo mkubwa. Katika mazishi hayo viongozi mbalimbali wamepata fursa ya kuweka mashada maua katika kaburi la marehemu John Nyerere ambaye ameacha mjane, watoto wanane na wajukuu kadhaa. Mimi ni George Marato, ITV Butiama.